The Lord, all our viewers, wherever you are watching us. Tunashukuru Mungu kwa umbali ambao umetuleta. We are excited of what the Lord is doing, the far that the Lord has brought us, and even the peace that He has given our nation. I want to welcome all our viewers who have been watching us and who are watching us today. I welcome you to the service. This week is the Holy Spirit Week. I want to say that a church that has the Holy Spirit is a church that walks with God, is a church that senses the Spirit of God, and they can know the time that they are living in. And a church without the Holy Spirit is a church that is like an orphan. Bible says in John 14:14 that when the Holy Spirit comes upon you, he will be a counselor and a teacher to you of all things. So as a church, I want to encourage every believer that we are living in days that are evil. We need the power of the Holy Spirit to move on. We need the power of the Holy Spirit to discern the times. Because when most foundations are being shaken, we need the power of the Holy Spirit to persevere until the end. Karibuni wote tunaposikia neno la Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Tunataka kuwakaribisha kwa wiki la uvivio, wiki ambalo watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Welcome from Wednesday to Sunday, and you shall be filled afresh with the power of the Holy Spirit. We are hearing the word of God from the servant of God, Reverend Makochar, about what happens when the Holy Spirit is not there. Welcome and be blessed. Amen.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We want to welcome our viewers
Tunataka kukaribisha wale watazamaji wetu, wale ambao wanatutazama kutoka katika mataifa mbalimbali.
who are watching us all over the world. This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Mungu ametenga, ni siku ya upekee.
It is a special day. And I want you to know that we are glad and we are rejoicing because David said, I was glad when I was told, let us go in the house of the Lord.
Nataka kuweze kujua kuwa tumefurahi na tunafurahia sana, kwa sababu Daudi alisema, nilikuwa na nilipoambiwa tuende katika nyumba ya Bwana, hata tukaweze kukaribisha watazamaji wetu.
Let's welcome our viewers now. Come on. Come on. Come on. Say hallelujah.
Sema haleluya.
Come on. I want to bring greetings all the way from Atlanta, Georgia.
Nataka kuleta salamu kutoka Atlanta, Georgia.
I was given greetings and they say, Pastor Caleb, Pastor Caleb, when you go back to Africa,
Nilipewa salamu wakasema, Pastor Caleb, unapoenda Afrika
bring and let them receive our Calvary greetings.
wacha kuweza kupokea salamu za msalaba.
And I said, yeah, man.
Wakasema watu yeah man.
Nikasema, yeah, man. It was a nice trip.
Ilikuwa safari njema.
I thank God for your prayers.
Nashukuru Mungu kwa maombi yenu.
And I want to thank God that if God is on your side, you will always accomplish many things.
Nataka kushukuru Mungu kwa Mungu akiwa upande wako utakamilisha mambo mengi.
I want you to be patient with God.
Nataka ukaweze kumngojea Bwana.
If God has called you, the road can be rocky.
Kama Mungu amekuita, njia inaweza kuwa nzito ya matope, kunaweza kuwa na mawe mbele yako, kunaweza kuwa na dhoruba mingi sana, kunaweza kuwa na shida
There are many storms can come your way. So many storms, so many challenges. Challenges from your life,
kutoka sehemu ya maisha yako, kutoka maisha yako ya kitambo, mahali popote, kwa mambo ambayo ulifanya, ulikosea kwa makosa,
from your past, from anywhere, from your mistakes, kwa makosa yako. But God, who saved you, is faithful.
lakini Mungu aliyekuokoa yeye ni mwaminifu, atatengeneza njia, atatengeneza njia.
He will make a way. He will make a way. The word of the Lord in the book of Jeremiah chapter 1 verse 5.
Neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 1:5
Encouraged my life
Huwa inatia moyo wangu, maisha yangu.
that before I was born,
Kabla sijaumbwa, Mungu alinijua.
God knew me. God told Jeremiah, before you were born, I knew you.
Mungu aliambia Yeremia kuwa kabla hujazaliwa nilikujua,
I chose you.
nilikuchagua,
I formed you in the womb.
nilikutengeneza katika tumbo, nilikutenga
I set you apart. Before you were born, I appointed you a prophet to the nations.
kabla hujazaliwa, nilikuchagua kama nabii kwa mataifa.
May that word come to life to you too.
Hata neno hilo liwe hai katika maisha yako.
I want to speak to you who have never experienced what we call operation coming out within the borders.
Nakuongelesha wale ambao hawajaweza kukumbana na kitu chochote ambaye kinasema kutoka katika maeneo ambayo unakaa.
There is a spirit.
Kuna
It is called the spirit of stagnation.
roho ya kukwama.
That spirit comes with a spirit of complexity.
Hiyo roho inakuja na ile ya kutosheleka.
We just say, no, I have become a primary school teacher now.
Nitakuwa tu mwalimu wa shule ya msingi.
Let me sit and eat.
Acha nikule, acha nikae nile.
I will build a small two-bedroom house there.
Na unajenga nyumba ndogo.
And I will say, this is what the Lord has done.
Na nasema haya ndio Mungu ametenda.
And you encourage yourself.
Na unajitia moyo.
I want to come to you today.
Nataka kuja kwako leo.
There is some room for you somewhere.
Kuna nyumba mahali, kuna nyumba ambayo inaweza jenga.
There are some apartments you can build. Oh my God. I have come to say, you are a prophet to the nations.
Nimekuja kwa kusema wewe ni nabii wa mataifa.
Did somebody believe it too? You know, when some things are being said,
Unajua vitu ambavyo wakati unasema
wewe unajiangalia hali yako. Unasema hata nikipata nafasi mimi nitaenda. Kwanza kwetu hakuna mwenye amewahi fika Uganda, Kampala. Sasa nitaanzaje kwenda 17 hours? Nitaanzaje? Just believe that I am appointed a prophet to the nations.
amini kuwa nimechaguliwa nabii kwa mataifa.
May that word be your portion.
Acha neno hilo liwe sehemu yako.
You are a prophet to the nations.
Wewe ni nabii kwa mataifa.
Praise the Lord.
Amina.
It will come to pass.
Itakuja kutimia.
Just pray about it.
Ngojea.
I want to also say that this is a month where we learn a lot of the Holy Spirit.
Nataka pia kusema huu ni mwezi ambao tutajifunza kwa wingi kuhusu Roho Mtakatifu.
Because some years back,
Kwa sababu miaka iliyopita Mungu alinenea mtumishi kwa watu wengi wanasema
the Lord spoke to me that many people say they are in the Pentecostal church,
wako katika makanisa ya Pentekosto,
but they don't understand the Holy Spirit.
lakini hawaelewi Roho Mtakatifu.
We have so many people today,
Wako watu wengi siku hizi, viongozi wazuri,
good leaders in the church, good pastors,
wachungaji wazuri,
but they don't know about the Holy Spirit.
lakini hawajui Roho Mtakatifu.
So this morning,
Lakini asubuhi ya leo nataka kufundisha ishara ya matokeo
I want to teach you signs, effects when the Holy Spirit is absent.
ambayo inaongelea kuhusu Roho Mtakatifu.
Kama Roho Mtakatifu hayuko, mshirika anafananaje?
Amina.
Kama Roho Mtakatifu hayuko, unajua Roho Mtakatifu huwezi kupretend. You can never pretend that I have the Holy Spirit.
Hawezi kujifanya uko na Roho Mtakatifu.
We will just know you don't have him.
Tutajua tu hauna Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
What will happen?
Kila ambacho kitafanyika, nimesafiri na nimegundua
I have traveled and I've discovered when the Holy Spirit is absent,
kuwa Roho Mtakatifu akikosekana,
the church becomes helpless.
kanisa linakuwa kanisa ambalo halina msaada, halina uwezo.
Halina uwezo. I have gone to very good buildings.
Makanisa yenye kuna majengo mazuri lakini hakuna mtu.
but no one is there. If you find people there, not more than 15.
Ukipata watu pale hawazidi 15.
Why?
Kwa nini?
People did not impress the Holy Spirit outside.
Kwa sababu watu walibaki nje.
Walimfungia nje.
Amina.
Hao wenyewe wakaingia kanisani, wakajifanyia nyimbo zao, wakajifanyia system zao. Sasa hawakujua kwamba Yesu alisema ni Roho Mtakatifu itatupatia kanisa nguvu. Bwana asifiwe sana. John chapter number 14
Yohana 14
and verse number, we begin from 13 to 18.
kuanzia 13 10.
I want you to take up to your Bible
Nataka ukaweze kuchukua Yohana 14 mstari wa 13
from verse 13.
kuanzia 13.
3 to 1. Jingine imepotea.
Katika Kiswahili Biblia inasema, nanyi mtalifanya ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Huyo ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni.
Jesus was explaining to the disciples
Yesu alikuwa anaelezea wanafunzi
that he is just about to go
kuwa ako tayari kuondoka.
and they will remain. He doesn't want them to remain like orphans
Hakutaka wabaki kama yatima kwa sababu hawakujua, hawakuelewa.
because they didn't understand that Jesus was there for just a season,
Hawakujua kuwa Yesu alikuwa tu pale kwa majira.
and the things they were enjoying,
Kwa vitu ambavyo walikuwa wanafurahia
they could not enjoy them anymore.
hawataendelea kuzifurahia kwa sababu Roho Mtakatifu
Because the Holy Spirit is the sustainer of the church.
yeye ndio anafanya kanisa linakuwa.
Amen.
Amina.
He is the third person
Yeye ni mtu wa tatu katika Trinity.
of the Trinity. He is not a force.
Si nguvu.
He has personality.
Yeye ni mtu.
He has intentions.
Ako na dhamira.
He testifies inside us.
Anatoa ushuhuda ndani mwetu.
He prays on our behalf.
Anaomba kwa niaba yetu.
He works in our lives so that we cannot be in one place forever.
Anafanya kazi katika maisha yetu ili tusikuwe mahali pamoja siku zote.
You know, it is the Holy Spirit that will grow your life.
Unajua ni Roho Mtakatifu ni itafanya maisha yako yakue, itafanya unawiri, itakufanya unawiri, ikufanya ukuwe thabiti katika kanisa.
He will grow you, establish you, and make you strong in the church. That is why if you lock him outside, you will be an orphan.
Ndiposa ukimjua nje utakuwa yatima.
Praise the Lord.
Amina.
So number one, when the Holy Spirit is quenched or locked out,
Ya kwanza, kwa Roho Mtakatifu asipokuwa nje
akifungiwa nje, washirika wanakuwa kama mayatima. Yesu alitumia hiyo kitu. Alitumia mfano ya mayatima kwa sababu aliona wakati mtu amebaki yatima anakosaka kitu inaitwa cover. Anakosaka mtu wa kuuliza kitu.
nakosa kifuniko.
Anakosaka mtu wa kwenda kuconsult wakati amepata tatizo. So when the church has locked up the Holy Spirit,
Kama kanisa haina Roho Mtakatifu, wamemfungia nje,
wamemfungia nje. Because the Holy Spirit cannot force himself in your life.
kwa sababu Roho Mtakatifu haiwezi kujisukuma yenyewe katika maisha yako.
You have to welcome him.
Lazima umkaribishe,
You have to welcome him and receive him.
lazima umkaribishe na umpokee.
Amen.
Amina.
So the Bible says, Jesus told his disciples, I will not leave you as an orphan.
Sasa Biblia inasema Yesu aliambia wanafunzi wake, sitawacha kama yatima, ninaenda,
I am going, but I will send a helper.
lakini nitatuma msaidizi kazi yule
The one, the one.
tu.
Dunia haiwezi kumwelewa.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao hawalei Roho Mtakatifu wanapenda kusema nini? Kitu ikaniambia. Watu wa kitu wako hapa. Kitu ikanizungumzia usiku. Hao watu wa dunia, kitu. Kitu ikasema usiende hiyo njia. Na kweli hiyo njia ilikuwa na shida. Kitu ikasema hamtaondoka hapa. Na kweli tukaona shida. Wale watu wanaonanga kitu. Leo nimekuja kukuambia, sitaki uone kitu. I want you to say, the Holy Spirit spoke to me and told me, not this way, but this way.
Nataka useme Roho Mtakatifu aliniambia, akaniambia si hii njia, lakini hii njia.
The Holy Spirit spoke to me and said to me, you cannot stay in this house.
Roho Mtakatifu alinena na mimi akasema, hauwezi kaa katika hii nyumba, inuka na ukaweze kwenda kwingine.
Arise and go to the temple. Ukiona umekaa tu nyumbani na hauna spiritual antenna, Roho Mtakatifu akushawishi kitu, unakaa tu uko comfortable. Alienda. Mimi nakwambia mahali Roho Mtakatifu wako watu wanachochewa. Mtu hawezi kukaa chini akakaa tu mbele. Utasikia amehubiria mtu, ameleta mtu kanisani, mara Mungu amemzungumzia, ameleta speaker, ameleta microphone, kwa sababu yeye sio mtu wa dunia, ni mtu wa roho. Lakini kama roho hayuko, yaani ili mtu aone kitu, itu utabidi umfuatilie, umwambie, yaani amuone. Kama saa hii nini unaona kwa hiyo choo? Wengine mnaangalia hiyo choo imeanguka, lakini kwa sababu hauna roho wa Mungu, uko na roho ya dunia, unasema na hii choo imeanguka kwa sababu hakuna conviction.
Hauna ushawishi,
Hakuna conviction.
hakuna kitu cha kushawishi,
So unaingia hapa na unatoka bila kuona chochote. Lakini unaamka usiku unasema ile kitu. You become an orphan.
unabaki kuwa yatima, unabaki kuwa mwenye kukosa.
You become helpless. People who are orphans, carnality reigns.
Watu ambao ni yatima wanakaa katika kimwili,
Carnality.
kimwili.
Unasikia ndugu amekuja hapa ashaolewa. Wewe mwanaume unaolewa vipi? Na uko na roho wa Mungu. Tangu lini roho wa Mungu akakuelekeza uolewe na uko na kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. If the Spirit of God is in you, you will not fulfill the desires of flesh or carnality.
Kama Roho wa Bwana ako ndani yako, hautatimiza hisia zako za kimwili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo umeolewa Jumatano, Jumatatu, Alhamisi umeachwa. Na unasema huko na Roho Mtakatifu hapa hapa. Roho Mtakatifu sio lugha. Ni mabadiliko ya maisha. It is a change
Ni mabadiliko ya maisha
to godliness.
katika hali ya kiungu.
Amen.
Amina.
So, ukiona mtu anafanya vitu, mfuatilie kama mtu wa dunia. Ukimfuatilia kama mtu wa roho, mtakosana. Because carnality will reign.
Kwa sababu kimwili inatawala.
Religious system is emphasized.
Mahali ambapo udini unatiwa, hiyo ndio inatawala.
Sikiliza, wamama lazima mkuje na vitambaa vyeupe.
Amina.
Religious system is emphasized.
Mtindo wa kidini hiyo ndio wanaitia
Kabla uombe lazima ufunike kichwa. Wakati Stefano alikuwa anapigwa mawe, kufunga kitambaa ilikuwa saa ngapi? Religious systems.
mtindo wa kidini.
And do you know you can be and you are religious?
Unaweza kuwa mahali hapa lakini wewe ni mdini.
Ikifika Jumapili, unakuja na Biblia yako, unakaa, unasikia injili, unaenda. Unatimiza siku. Hatutawahi kukuona ati umeenda mission. Uko sawa. Hatutawahi kukuona.
Flesh.
Kwa sababu ile mwili
Na hata ukicheza unacheza tu kwa mwili. Ukicheza unacheza tu kihisia. Kwa sababu ni mwili unatawala. Na unatoka hapo kama umechoka kwa sababu ni mwili. Jamani, tubadilishe mtindo. Praise the Lord. Hallelujah. When the Holy Spirit is quenched, carnality reigns.
kama roho kama kimwili inatawala na roho wa Bwana amedharauliwa.
Bwana asifiwe sana. Unauliza maswali kama hivi. Tumekaa kanisani, mimi sioni kitu. Lakini mtu akikuja hapa mgeni ataona kitu. Anasema, nimeingia hapa nimehisi uwepo wa Mungu. Na wewe umekaa hapa miezi 6. Hata ka uwepo. Nikueleze. Nimekaa hapa sisikii uwepo. Naona watu wakiimba, wakishuka, naona wengine wakitoa ushuhuda, naona wengine wakijipendekeza hapo mbele wanatoa. Mimi naangalia tu. Ninaona tu watu kwa kanisa ni kama tu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuondoka. You have become religious.
Umekuwa mdini,
You are fulfilling a ritual.
Unatimiza udini.
Today is Sunday.
Leo ni Jumapili,
It is the Father's Day.
ni siku ya baba.
So I will carry 50 bob.
Nitabeba shilingi 50
Because you don't have a revelation.
kwa sababu hauna ufunuo.
If you have a revelation, you will not carry anything that the Spirit has not revealed to you.
Kama uko na ufunuo hautabeba kama roho haijakutambulia.
Look at that woman who wanted to bless Elisha.
Hata yule mwanamke ambaye alitaka kumbariki
She said, this is a way to, this is a servant of God.
alisema huyu ni mtumishi wa Mungu.
The Spirit of God revealed to her that this is a servant of God.
Roho wa Bwana alimfunulia kuwa huyu ni mtumishi wa Bwana.
So she never operated in a carnal way.
Hakufanya katika kimwili,
And that is why even what she gave, she didn't expect the servant of God because she was not trading.
ndiposa kila ambacho alitoa hakutarajia mtumishi wa Mungu.
Hakuwa anafanya trade.
Mtindo lazima iangamie.
Must be destroyed. The Spirit of God must create a supernatural system where miracles happen even before you receive prayers.
Roho wa Bwana lazima afanye mtindo wa kiroho mahali ambapo miujiza kabla hujaweza kupokea maombi.
Amen.
Amina.
People have a form of godliness.
Kuna watu ambao wako na mtindo wa kiungu.
And in 2 Timothy 3:5,
Timotheo 3:5,
a form of godliness.
mtindo wa uungu.
Wakati wa kusoma Biblia. Na hilo ndilo neno la Bwana. Holding to the form of religion but denying its power. Avoid those people.
Wakatae wale watu ambao wanashikilia udini na wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu.
Avoid them, my sister, if you are in the spirit.
Kama uko roho, katika roho.
Avoid your group. Eh? Praise the Lord.
Amina.
Nataka uanzie pale ile. Number 4. Traders hide the power of form of godliness.
Unajua unaweza kuwa mfano wa uungu.
Unaweza kuwa na kamfano kaungu. Hata ukikuja kwako umeweka pale kwa altar. Na hiyo ndio wale watu wanaitwa seers wanatumia. Seers. Waonaji. They do what we call a form of godliness.
Wanafanya kile kitu ambacho mfano wa kiungu.
Wanakulambisha chini miguu. Wanawasha mshumaa. Wanaanza kukuona.
Uongo. Sasa uelewe uko 7 8. Na mimi nimegundua hata hapa kanisani watu wanapenda watu. Na wanawapenda sana. Roho Mtakatifu kama hayupo, hata tukijaribu kukuombea maombi ya mchango na utaona tu. Asante sana mtazamaji wetu. Tunakushukuru kwa kusikia neno la Mungu kuhusu nini hutokea wakati Roho Mtakatifu amefungiwa nje kanisani. Unaweza kuwa umemfungia nje Roho Mtakatifu na usijue. Kwa hivyo nataka kuonesha dalili ama ishara ambazo ukiziona utajua kwamba Roho Mtakatifu amefungiwa nje. Utakuta kwamba kanisa ni kama yatima, haina nguvu, watu hawaokoki, hakuna miujiza, na pia watu ni wachovu kwa ibada, na msisimuko hauko tena kwa vitu za Mungu, kwa vitu za ulimwengu. Ninaomba ya kwamba ufufuo ushuke mahali ulipo na Roho Mtakatifu akusaidie upate kufufuka tena katika maisha yako ya kiroho. Nataka kukuambia kwamba miujiza mkubwa sana ni wewe kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Ukiokoka, Mungu anakutembelea. Unaweza kupona, unaweza kupata miujiza na ukaenda jehanamu, lakini hauwezi kuokoka ukakosa kwenda mbinguni. Kwa hivyo mahali ulipo, nataka uungane nami uombe ili ombi nyuma yangu ili uweze kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, uniokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Siku ya leo naokoka, ninakubaliana na Kristo awe mtawala na kiongozi wa maisha yangu. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji wangu popote yupo, ambaye ameokoka ama amekiri Yesu ama amemrejea Bwana. Ninaomba mahali popote yupo, Roho Mtakatifu amshawishi, amtie nguvu, amtie mafuta, aweze kustahimili magumu ya ndoa, magumu ya kukosa kazi, magumu ya kukosa mume ama watoto, magumu yoyote ile ambayo imemkumba. Ninaomba Bwana uweze kutana naye katika sehemu ya hitaji lake. Ninakemea mapepo na laana zote. Naombea taifa la Kenya, naomba amani, ninaomba hata matokeo yote hata ya uchaguzi. Baba, tunaomba amani yako itawale Kenya. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Jamani, tudumishe amani kwa taifa la Kenya. Mungu awabariki.